Matokeo ya mkutano huo uliowakutanisha maafisa wakuu watendaji wa timu za ligi kuu nchini ni kama yafuatayo. Msimu mpya wa mwaka 2022 na 23 kung'oa nanga kati ya tarehe 12 na 20 mwezi ujao. Msimu uliopita na ulioendeshwa na kamati ya mpito ya FKF umefutiliwa mbali na hamna timu yoyote itakayopanda wala kushuka daraja.
Sisi kama vilabu za Premier League tunatarajia, ni matarajio, hatuwezi sema kwa ukweli, tunatarajia mpira utarudi kwenye yafaa na ni pale Kandanda House, na kama itarudi hapo, tungependa tuanze hiyo league mapema iwezekanavyo.
Wakati huo huo, Muthaiga Golf Club ndio mabingwa makala ya kwanza ya mchuano wa kumkumbuka aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya hayati Mwai Kibaki uliofanyika katika uwanja wa Muthaiga. Muthaiga iliibuka kidedea na kunyakua kombe baada ya kuandikisha alama 74.5. Nyali Golf Club ilikuwa ya pili kwa kuzoa alama 93.5, nayo Sigona Golf Club ilimaliza ya tatu kwa kuandikisha alama 66.5.
If KGU allows, we will continue hosting and having the competition here at Muthaiga Golf Club.
Kwingineko, Tugi Mwige wa klabu ya Mombasa Aquatics alivunja rekodi ya mita 200 backstroke ya wasichana wa miaka 14 na 15 katika mashindano ya kuogelea ya Pwani ya Kasa iliyofanyika katika kidimbwi cha Akademia ya Aga Khan mjini Mombasa. Tugi alitumia muda dakika 2 na sekunde 34.60 kuandikisha rekodi mpya na kuitupilia mbali ile ya awali ya dakika 2 na sekunde 35.22 ya dadake Gakenia Mwige aliyoshikilia tangu Disemba 11 mwaka 2019. Na hatimaye rais wa mchezo wa sataranji maarufu kama chess humu nchini Bernard Wanjala na uomba wadhamini kujitokeza na kupiga jeki mchezo huo ambao unakuwa kwa kasi si nchini tu bali kote duniani.
As a federation, we struggle to raise resources to send the team out. Like the team going to Algeria, we can only manage to send two as a federation. But if a sponsor can come on board, we can send as many as six.
Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.